Mbowe ambaye ni ukweli ameshambuliwa na watu wasiojulikana na amekimbizwa hospitali na anaendelea na matibabu.
Kama unaweza kutueleza, tumesoma kwenye mitandao ya kijamii ambayo hatutaki kuamini sana sana, lakini ingekuwa vizuri Mheshimiwa Mnyika kama unaweza kutueleza kilitokea nini, kama unavyojua na mpaka amefikishwa hospitali. Kama unaweza kupatia hiyo picha kidogo.
Ya, kama ambavyo unafahamu, sasa hivi bado hatujatulia, tunashughulika na matibabu yake. Baadaye tutawaita vyombo vya habari, tutazungumza kwa kina juu ya nini hasa kilichotokea. Lakini ameshambuliwa jijini Dodoma akiwa anaingia nyumbani kwake, na ameshambuliwa na watu ambao mpaka sasa hivi hawajulikani, lakini waliokuwa wakimshambulia walikuwa wanazungumza maneno ambayo yanaashiria kwamba walilenga kwenda kumshambulia na shambulizi lake lina mwelekeo wa kisiasa. Sasa ni maneno gani, nini hasa kilijiri? Tunaomba mtupe muda sasa hivi tuhangaike na masuala ya matibabu. Tutawaita vyombo vya habari na tutazungumza kwa undani kuhusu nini hasa kilitokea.
Tunauliza kiongozi Freeman Mbowe ni kiongozi mkubwa sana kitaifa, na huwa na walinzi aidha wa serikali ama wa chama au walinzi wake binafsi. Alikuwa hapo peke yake, alikuwa wananchi?
Ndio, yote hayo kama nilivyosema, sasa hivi mtupe muda tushughulike na jambo la matibabu. Tutawaita, tutaeleza exactly na nini kimetokea na mambo mengine yanayohusiana nayo. Kwa sasa naomba mtupe nafasi tushughulike na matibabu kwanza.
Na ameumia maeneo gani kama umepata kumuona? Ameumia maeneo gani na anaendeleaje?
Nimewaomba kwamba kwa sasa naomba mtupe nafasi, lakini cha msingi ni kwamba anaendelea na matibabu na amelazwa. Sasa ameumia wapi na wapi, tukishashauriana na madaktari tutaweza kutoa taarifa kamili. Kwa sasa naomba mtupe nafasi tuhangaike na swala la matibabu, mengine tutawaita, tutazungumza na vyombo vya habari. Asante.
Aya, asante sana Mheshimiwa John Mnyika, pole zetu sana kwa niaba ya Clouds kwa